Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Mwambie leo Mungu anakwenda kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati asubuhi nimekaa nilikuwa natafakari, niambia Mungu, una neno gani juu ya watu wako siku ya leo? Mungu akaniambia kwamba ninakwenda kubadilisha majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananiambia hivyo, akanipeleka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Sema Mwanzo 17. Naomba mfungue Mwanzo 17. Okay. Tuanze mstari ule wa kwanza. Nataka mwenye sauti nzuri asome nani? Asome haya maandiko. Mwanzo 17:1. Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Neno Mungu nasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Sema utakuwa baba wa mataifa mengi. Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Ukisoma mstari wa 9 anasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakaolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu mtatahiriwa nyama ya magogo. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mke wako hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Mstari wa 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Sema akaanguka kifudifudi. Maandiko yanasema akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa maandiko? Umeelewa vizuri? Unanisikia vizuri? Wakati Mungu anazungumza na habari ya Ibrahim, anamwambia kwamba Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Akamwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Lakini maandiko yanasema wakati Mungu anazungumza na Abraham, Abraham alikuwa hajapata mtoto kwa mke wake yule Sarai. Sema alikuwa hajapata mtoto. Na umri wake ulikuwa umeenda. Sema umri ulikuwa umeenda. Maandiko yanasema alikuwa umri 100. Na mwanae alikuwa miaka 90 na kitu. Biblia inasema Abraham baada ya kusikia habari, tena Mungu akamwambia na mke wako atazaa mtoto. Maandiko yanasema Abraham akala kifudifudi akacheka. Sema akacheka. Sema akacheka. Kwa nini alicheka? Alicheka maana aliangalia umri aliyokuwa nao. Maana katika habari ya kawaida kisayansi wanasema kwamba kuna umri fulani ukifika mwanaume hawezi kuzalisha tena na mwanamke hawezi kuzaa tena. Wangapi wanaamini hicho kitu? Wameshawahi kusikia katika sayansi? Ni katika sayansi lakini sio katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Abraham akaangalia akasema, Mungu uko serious kweli? Yaani akaanguka chini akacheka. Yaani kama ningemuona siku ya leo, ningemuona amegaragara anacheka, sema anacheka, anapiga anasema Mungu hichi kitu kinawezekanaje? Mbona hakijawahi kutokea? Sema hakijawahi kutokea. Lakini Mungu amemwambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Na wakati Mungu anaambia utakuwa baba wa mataifa mengi, alikuwa bado hajapata mtoto wa ahadi. Sema hajapata mtoto wa ahadi. Lakini Mungu alimwambia, Mungu alisema. Sikiliza, Mungu anaweza kuambia wewe umebarikiwa na utakuwa hivi na hivi japokuwa mfukoni hauna kitu. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe kwamba anakwenda kukubariki, haijalishi una nini mfukoni mwako, haijalishi mfuko wako ukoje, haijalishi elimu yako ikoje, lakini maadamu Mungu amesema anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaangalia, Mungu amesema atanibariki, mbona mimi niko hivi? Mbona sina hichi? Mbona sielewi? Sijawahi kufanya biashara, mimi niko tu.
Mbona hata sina hata shilingi 10, akaunti yangu haina kitu. Lakini Mungu amesema atakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati wanadamu tunaangalia hapa leo, lakini Mungu anaangalia kesho.
Amen.
Wakati wewe unaangalia leo, Mungu hana habari na leo. Mungu anaangalia kesho na kile alichokuandalia. Ndio maana amesema yako mambo ambayo watu ambayo hujawahi kusikia, wala hujawahi kuyaona, wala hawajawahi kuyaona katika mawazo ya moyo wako, lakini ni mambo ambayo Mungu ameandaa kwa wale wanaompenda. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo haijalishi unayo sifa wala hauna sifa, maana Mungu amesema atakubariki, anakwenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wamekwambia hauwezi, wamekwambia hauwezi tena, wamekwambia wewe habari yako imeisha, lakini wao wamesema, Mungu hajasema. Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini andiko hilo leo? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 32 tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mwanzo 32:24, neno la Mungu nasema Yakobo akakaa peke yake. Sema akakaa peke yake.
Akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye. Sema akashindana naye.
Akashindana naye.
Mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende, maana kunapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Sema sikuachi usiponibariki. Watu hawajasikia nilichokisema, hawajasikia bado. Sema sikuachi usiponibariki.
Sikuachi usiponibariki.
Nataka uongee kama mtu anayeamini. Sema Mungu sikuachi usiponibariki.
Mungu sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie siku ya leo tunapokwenda kumsifu Mungu na kumwabudu, tegemea kupata kitu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Tegemea kubadilishwa. Tegemea Mungu kukubadilisha jina. Hivyo hivyo, hebu jiangalie. Wewe jiangalie tu, jiangalie ulivyovaa. Jiangalie pamba zako ulizopiga. Jiangalie kiatu chako ulichovaa. Wewe jiangalie tu. Alafu sema mimi jinsi nilivyo Mungu anakwenda kubadilisha historia yangu.
Nilivyo Mungu anabadilisha historia yangu.
Wangapi wanaamini hicho kitu?
Amen.
Nataka nikwambie sio swala la jepesi jepesi kubadilishwa kutoka jina moja kwenda jina lingine. Sio swala jepesi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wenye majina sio kwamba wamepata majina kirahisi rahisi. Kuna mchakato, kuna vita, kuna kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatoka jina fulani kwenda katika jina lenye utukufu pasipo mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo watu wengi wanaposhindwa. Ukisoma Biblia inamuonyesha Yakobo. Yakobo alikuwa amekimbia ndugu yake Esau. Wale wasoma Biblia watakuwa wanajua vizuri ninachokiongea. Yakobo alikuwa amekimbia. Lakini akawa amekaa ugenini huko, akatumika miaka mingi sana kwa ajili ya yule mke wake Rebeka. Lakini Mungu akasema rudi katika nchi yako. Yakobo akati anarudi anaanza kupiga mahesabu. Yule mwenzangu Esau, kaka yangu, nilifanya hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifanya hila, nitarudi vipi? Kwa hiyo maana yake Yakobo alikuwa na stress. Sema alikuwa na stress. Alikuwa hajui nitarudije huko, maana nimedhulumu haki ya kwanza ya kakaangu. Kwa hiyo wakati amekaa usiku akatokea mtu, wakaanza kupigana. Sema wakaanza kupigana. Lakini hata kupigana akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Alafu akamwambia jina lako nani? Akasema Yakobo. Kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.